Kwa nini vitendo vinaongezeka kila siku? Serikali ipo wapi?
Ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi ya Kidongo Chekundu, Hassan Ali Hassan, aliyeushangaza umati baada ya kuuliza swali moja tu lililouliza ni kwa nini baadhi ya wanaobaka huachiwa huru. Linaweza kuwa ni swali rahisi sana kinadharia, lakini hali ilikuwa tofauti mbele ya maafisa ustawi wa jamii, dawati la jinsia na watoto, walimu wa shule, wanafunzi sambamba na waandishi wa habari waliojumuika kwa pamoja kwa lengo la kutoa elimu juu ya unyanyasaji wa kijinsia katika shule hiyo. Katika mazungumzo na wanafunzi, maafisa wa dawati la jinsia na watoto na wale wa ustawi wa jamii wamelenga kutoa taaluma kwa wanafunzi katika shule mbalimbali Zanzibar ili kufichua taarifa zozote kwa haraka zaidi pale inapotokea hali inayoashiria unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa hivyo tumekuwa tunatumia vyombo vya habari kupita katika shehia, kupita katika sehemu mbalimbali kutoa elimu za mambo haya ya unyanyasaji ili visiongezeke.
Kama kuna watoto mnawajua ambao wana tabia ya kubaka wenzi wao, mnawaripoti kwa nani? Tukitoka hapa tu mnaenda kusema mwalimu fulani ana tabia hii.
Kwa upande wao, wanafunzi waliohudhuria mkutano huo wa mafunzo katika shule ya Kidongo Chekundu wameiambia KTV kufurahishwa kwao kutokana na mafunzo waliyoyapata sambamba na kutoa wito kwa serikali wenye lengo la kusikizwa sauti zao.
Mimi nimejifunza kwamba tukiwaona watoto nje kama anadhalilishwa tutoe taarifa katika vituo mbalimbali au vyombo vya habari, au tuje dawati kule tutoe taarifa. Kama mzazi hataki tuseme, tumkomalie, tuje kule dawati tutoe taarifa.
Wasichana wenzangu wasiwe na tamaa, kwa sababu watapata mimba za utotoni, watapata maradhi ya kuambukiza ikiwemo gonoria, kaswende na mengineyo.
Pamoja na jitihada za makusudi zinazochukuliwa, hali ya unyanyasaji wa kijinsia na vitendo vya udhalilishaji imeendelea kuwa tatizo sugu kwa baadhi ya shule hapa Zanzibar, hususan zilizo karibu na makazi ya watu.
Wako wanafunzi watatu walikuwa mashoga, walikuwa wanakwenda wakirudi kwa mjomba, na ilivyo hasa ili swala tulilipata kwa mzazi mmoja wa mtoto ambaye alirudi muda sio, akamfuatilia, na baada ya kumfuatilia akaja hapa skuli akauliza, mwanangu jana karudi saa fulani. Baada ya kuuliza tukamfuatilia, ilikuwaje, tukamdadisi anaye shoga yake, tukamuuliza shoga yake. Shoga kwa bahati siku ile alokuja huyo mzazi huyo kuyaulizayo, shoga hakuja. Kama walimu tukamchukua ule mtoto kwa ushauri, tukambembeleza, akatuelekeza, nikawapa walimu hiyo kazi, haya mpelekeni kwa mjomba. Akapelekwa mpaka kwa mjomba. Walipofika kwa mjomba, yule shoga wamemkuta kule kule kwa mjomba.
Watoto wazuri, tunapoondoka skuli, tukimbilie nyumbani, tusicheze majirani, pamoja na misingini, tusikubali kuitwa, kupewa pipi na pesa. Njiani kuna vibaka, hatari watatubaka, hatudanganyiki.